Katika mechi ambayo Waarabu amepiga mashuti 6 golini kwako, mawili yamekuwa goli, manne umeyasevu, siamini kama ameshuka kiwango.
Kwa hiyo bado Camara ni yule yule.
Bado kama ni yule ule, kuna ups and downs ambazo zipo. Yes, kuna magoli anafungwa na kilisha, ila siku zote goalkeeper mzuri huwa anafungaga magoli ambayo lazima yashtue ulimwengu, kwa sababu kuna kazi kubwa sana anaifanya. Kwa hiyo akifanya kosa lolote watu wanalaumu, ila amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwa Simba hadi kufika hatua hii ambayo tunaizungumza. Amekuwa msaada mkubwa sana kwa Simba. Sidhani kama mimi nina cha kumshauri Fadlu.
Wataalamu na wanaofuatilia mpira watamani kusikia.
Mimi sidhani kama nina cha kumshauri Fadlu. Why nasema hivyo? Unazungumzia kocha ambaye ameweza kukaa bench katika kikosi cha Raja Casablanca. Unazungumzia kocha ambaye aliwahi kufika fainali sio mara moja, alifika akiwa na Orlando Pirates akapoteza. Unamzungumzia kocha ambaye amechukua timu mpya akafanya reshuffle wa kutosha mpaka hivi sasa imefika pale. Siamini kwamba hichi anachozungumza yeye hajakiona. I believe anajua mwenyewe anachoenda kukifanya katika uwanja wa mazoezi. Kwangu we leave it to the coach. Yeye ndo anajua ni sehemu gani ambavyo anatakiwa akaibadilisha kama team. Though
Inasemwa ama inazungumzwa kwamba Musa Camara ameshuka kiwango na anafungwa sana siku hizi. Hili katika mchezo uliopita ulilinotice ama tuliwekeje?
6 on target, 2 goals. Kafanya saves ngapi? 4.
Nne.
Aliyeshuka kiwango anafanya saves 4. Siku zote mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Yaani lazima makosa yawepo ili magoli yatokee. Ukiniambia mimi ameshika kiwango, no. Kafanya saves 2, 1 against 1. Kwa mfano, magoli mawili ambayo alifungwa juzi. Goli la kwanza la set pieces. Wakati mtu anaenda kuruka ile kona, yuko free header.
Iko free.
Goli la pili, unaona jinsi Kagoma anapokea mpira, anafanyia foul, haionekani. Yes, tukubali haionekana.
Yes, bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, kama kawa kama dawa, kwa siku nyingine tena tuko naye mchambuzi mahiri kabisa Madam Lilian. Mwenyewe halipendi jina, lakini mimi nitaendelea kumuita Madam kutokana na kile ambacho anachokifanya. Lilian, mambo ni aje?
Oh, mzima, kumbe unaweza kuniita Lili, eh? Basi niite dada Lili.
Ulikuwa kama huna furaha fulani hivi kutokana na hilo jina. Basi Dalili, mambo shwari, uko poa?
Bwana poa, mzima mdogo wangu. It's long time not seen, nimekumiss sana.
Umeanza kuongea kizungu sasa.
Basi nimekukumbuka sana.
Ewa. Hapo fresh, mambo yanakwenda lakini.
Salama, tunamshukuru Mungu.
Ndio bana. Bana, wekundu wa Msimbazi Simba amerejea nchini kutokea nchini Morocco pale ambapo alikuwa na mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali. Namna ambavyo walicheza mkondo wa kwanza, wanarudi wakiwa nyumbani sasa. Ingawa haijafahamika aidha ni Benjamin Mkapa ama New Amaan Stadium. Labda kwa namna ambavyo umewaona Simba kwenye mchezo wa kwanza ulivyowatazama na Berkane, mchezo wa mzunguko wa pili tutarajie mchezo wa aina gani?
Simba wanahitaji kufanya kazi ya ziada. Na sasa wanakutana na timu ambayo silaha yao ya kwanza ni kasi. Kasi yao kubwa ambayo inaanzia kwa Camara. Mara nyingi sana unaona jinsi gani ambavyo anapokea mpira nyuma, eneo lao kabisa la mwisho, na timu ambayo inaweza kudrive kwa haraka sana. Kwa hiyo cha kwanza ambacho Simba anataka kufanyia kazi katika mechi ya marudiano, namna gani ambavyo wanaweza kuwadhibiti RS Berkane wanaposhambulia. The way wanavyo attack ni kwa pasi fupi fupi zenye haraka sana ambazo hazizidi pasi 12 kwenda kutoka katika goli kwako. Yaani hawatumii muda mwingi sana mpira katika eneo ambalo si hatari. Wameweza kufika katika lango la Simba, tumeona kasi kubwa ambayo alifanya Camara, tumeona hata aina magoli ambayo wamefunga. Kwa hiyo kwangu naamini kwamba cha kwanza wanasema wanatakiwa kufanyia kazi ni kujua namna gani ambao wanaweza kudhibiti kasi ile timu, na pia kujua namna gani na wao pia wanaenda kufanya transition. Yaani timu ambapo wao wakipokea mpira baada ya kuzuia shambulizi, ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya ambacho kinaweza kuzaa matunda kwao? Ni ile space ambayo wanavyoitumia, time kiwanjani wanavyotumia, kwa sababu idadi ya magoli mawili unaweza ukasema ni ndogo, ila ni nyingi ukiangalia katika dakika 90. Unajua kupata magoli mawili dakika 90 na energy na power ya kutosha. Kwa kwangu naamini kwa hichi ambacho ameonekana na jinsi Fadlu alivyoingia kipindi cha pili, inawezekana ikawa ni sehemu mojawapo ya kuonyesha kwamba there is something inaweza ikatokea. Inawezekana Simba alikosa shot on target, ila kwa kukosa shot on target I blame players wakati mwingine. Natamani kuwalaumu, ila kuna spaces zilikuwepo za kupata hata goli moja. Kwa mistakes zipo, ndo pale ambapo tunasema football is a game of mistakes. Lazima makosa yatokee ili mwenzio aweze kunufaika nayo. Kwa kwangu kama Simba atakuwa bora katika kufanya transition, namna bora kutafuta kuweza kupata matokeo, inawezekana ikawa ni mechi nzuri sana kwa Simba katika uwanja, katika either uwanja Benjamin Mkapa au Amaan Stadium.
Yes, mwalimu wa Berkane wakati anahojiwa na baadhi ya vyombo vya habari anasema kwamba Simba wana wachezaji ambao wana vipaji vikubwa, lakini wanakosa ule uwezo mkubwa wa kimbinu kwa maana tuseme kama kufata maelekezo ya mwalimu. Hii ni labda tunaweza kusema kwamba ni kwa sababu wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa ugenini na tutarajie labda watabadilika katika dimba la Benjamin Mkapa.
Moja ya kocha ambaye ni ngumu sana kumtabiri ni Fadlu Davids. Inawezekana akawa anaingia na wachezaji wale wale, ila the way ambavyo wachezaji wanacheza kufanya uwanjani ni jambo la kushtua. Kwa mfano, nani ambaye alifikiria kama Fadlu Davids anaweza akamtoa mchezaji ambaye alikuwa hatari kiwanjani Kibu Dennis na kumuingiza Valentin Nouma? Manake wana kocha ambaye he knows what tactically he needs. Aliona kabisa kwamba bado anahitaji miguu ya Elie Mpanzu, ila anahitaji mtu aweza kuweza kumpa Baka Mohamed Hussein. Kwa kwangu I believe benchi wa ufundi la Simba wamesikia hizi kauli, wamezisikia na wenyewe. There is something ambayo inatakiwa itokee kwamba namna gani ambavyo unaenda kuambia wachezaji. Mimi waga natoaga mfano one among my best finale ambayo nimeishuhudia katika ulimwengu wa soka tangu nashuhudia soka ni finale kati ya Manchester United na Barcelona. Pep Guardiola aliwahi kuzungumza jambo moja, anakwambia siku moja kabla ya mechi tulijua naenda kukutana na kwanza kocha mkubwa, pili wachezaji wakubwa. Unaikumbuka jinsi Manchester ilivyokuwa imetawala. Akasema what niliwaambia nini wachezaji wangu? Hii siku sitamani mzungumzie mpira, natamani muenjoy. Watu wengi waliamini kwamba yes, Barca ina watu, ila Manchester United chini ya Alex ni kitu kingine cha tofauti. Aliwaambia I don't want you to talk football. Asubuhi katika breakfast aliwaambiaje? My boys, go and show the world what you have. Kwamba vijana wangu, kaonyesheni dunia kile ambacho mko nacho. Kwa naamini Fadlu kwa hizi siku chache atapata muda kuzungumza na wachezaji wake, kujua namna gani ambavyo wanapanga mechi ya hiyo ya mwisho, na I believe kwa uwezo ambao uko nao Fadlu, kwa quality ambayo uko nayo, inawezekana ikawa ni sehemu ambayo ni a game changer kwa coach compare na ile alichokiona katika uwanja wa ugenini. Inawezekana Fadlu akaja na new surprise, akaja na a new package, akaja na tactic tofauti na kile alichokizoea, ikawa pia ni sehemu mojawapo ya kumuonyesha kwamba I'm a good coach na kuna kitu ambacho naweza kukifanya.
Inasemwa ama inazungumzwa kwamba Musa Camara ameshuka kiwango na anafungwa sana siku hizi. Hili katika mchezo uliopita ulilinotice ama tuliwekeje?
6 on target, 2 goals. Kafanya saves ngapi? 4.
Nne.
Aliyeshuka kiwango anafanya saves 4. Siku zote mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Yaani lazima makosa yawepo ili magoli yatokee. Ukiniambia mimi ameshika kiwango, no. Kafanya saves 2, 1 against 1. Kwa mfano, magoli mawili ambayo alifungwa juzi. Goli la kwanza la set pieces. Akati mtu anaenda kuruka ile kona, yuko free header.
Iko free.
Goli la pili, unaona jinsi Kagoma anapokea mpira, anafanyia foul, haionekani. Yes, tukubali haionekana. Wanajaribu kufanya backup mark, nini
Man to man.
marking ya timu ya Simba haiwi nzuri. Siku zote goalkeeper atafungwa, hakuna goalkeeper ambaye afungwi. Kwa hiyo mimi ukiniambia Camara ameshika kiwango, nitakuuliza katika mechi ambayo Waarabu amepiga mashuti 6 golini kwako, mawili yamekuwa goli, manne umeyasave, siamini kama ameshika kiwango.
Kwa hiyo bado Camara ni yule yule.
Bado kama ni ule ule, kuna ups and downs ambazo zipo. Yes, kuna magoli anafungwa na kilisha, ila siku zote goalkeeper mzuri huwa anafungaga magoli ambayo lazima yashtue ulimwengu, kwa sababu kuna kazi kubwa sana anaifanya. Kwa hiyo akifanya kosa lolote watu wanalaumu, ila amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwa Simba hadi kufika hatua hii ambayo tunaizungumza. Amekuwa msaada mkubwa sana kwa Simba, kiwango chake imekuwa ni moja sehemu ambayo Simba wananufaika nacho hadi kufikia hapo alipofika.
Fadlu abadilike kinamna gani? Mara nyingi Simba wanamiliki mpira, ukipotea watu wanahesabu. Hata kwenye Premier League tumeona hivyo, watu wakichukua mali inawekwa. Abadilike kinamna gani? Kwa sababu tumeona RS Berkane ni timu ambayo press yao si ya kitoto, wanajua namna gani wanavyo press wenyewe.
Sidhani kama mimi nina cha kumshauri Fadlu.
Wataalamu na wanaofuatilia mpira wanatamani kusikia.
Mimi sidhani kama nina cha kumshauri Fadlu. Why nasema hivyo? Unazungumzia kocha ambaye ameweza kukaa bench katika kikosi cha Raja Casablanca. Unazungumzia kocha ambaye aliwahi kufika fainali sio mara moja, alifika akiwa na Orlando Pirates akapoteza. Unamzungumzia kocha ambaye amechukua timu mpya akafanya reshuffle wa kutosha mpaka hivi sasa imefika pale. Siamini kwamba hichi ninachozungumza yeye hajakiona. I believe anajua mwenyewe anachoenda kukifanya katika uwanja wa mazoezi. Kwangu we leave it to the coach.
Yeye ndo anajua ni sehemu gani ambavyo anatakiwa akaibadilisha kama timu. Though nikipata nafasi ya kumwambia at least ajue namna gani ya kuweza kuhimili ile speed ya RS Berkane, ajue namna gani ambavyo anaenda kusolve ile makosa ambayo yanajitokea katika eneo lake la ulinzi. Ila nikisema ni mshauri Fadlu nitakuwa namkosea kwa level ambayo amefika. Mimi pia najifunza kutoka kwake.
Goli mbili ni nyingi hapa nyumbani, tutamalizia vile.
Two goals are not much in football, ila ni nyingi pia katika mchezo wa mpira wa miguu. Comebacks tumeziona nyingi sana ulimwenguni. The best comeback tuliona jinsi Barcelona alifunga goli 4 na PSG wakaenda kushinda goli 6 kule kwao. Kumbuka pia comeback ambao alifanya Liverpool, alifunga goli 3 na Barca wakaja kushinda 4 kwao. Kwa anything can happen in football. Kikubwa ni namna gani ambavyo unaenda kuikabili mechi ya pili, kuweza kutumia vizuri katika dakika zako za mwanzo, at least usiondoke, usiende first half ukiwa na mzigo mkubwa. Kama wanaweza kufanya kama alichokifanya kwa Ismailia, I believe wanaweza Almasri kumradhi, I believe wanaweza kufanya kitu katika mchezo huo pia.
Almasri. Mimi nikushukuru sana Lilian.
Asante.